Hello, mambo vipi everybody? Jina langu ni King Mohamed. Bana, tupo maeneo ya TG Star kwa Nigga Run Awesome. Nikiangalia kibango ambacho kimeandikwa TG Art Corner, na huyu ndo mkurugenzi au mmiliki wa TG Star. Bana, mambo vipi?
Fresh baba.
Kama kawa.
Kama kawa.
Mzuka.
Mzuka mzee.
Bana, hivi karibuni tunasikia baadhi ya wasanii hawapo katika kundi lako la TG Star.
Kama kina nani hivi?
Kama kina Milly.
Sijajua kwani wewe umepataje hizi habari labda?
Ndio habari ambazo nazisikia huko mtaani.
Ni habari ambazo mimi mwenyewe nilisikia kama ulivyosikia. Ilikuwa ni season ya kufanya media tour ya nyimbo yake. Nyimbo ambayo inaitwa Sawa, na ni nyimbo ambayo ilikuwa chini ya mwana, kama unavyojua umesema ni msanii alikuwa anatokea TG Star, si ndio? Kwa hiyo ni nyimbo ambayo ilikuwa ina mikakati, kwa alikuwa amewekewa vitu vya kufanya. Cha kwanza kilikuwa ni kupigiwa video, kutengeneza audio nzuri, kutengeneza na video na kuifanyia media tour. Kwa hiyo ilifika wakati wa kufanyia media tour, tukachagua sehemu tofauti tofauti za kuweza kuzifanyia media tour. Ya kwanza zilikuwa ni redio kama Mega FMs na zingine kama Arusha One, redio zetu kwa Mega mwenyewe pale Nice Dude. So tukapata chance pia kupeleka video katika channel ya Arusha hapa ya TV ya NTV. Ndo pale tulipata habari tu za kushangaza kwamba kwa mazungumzo ya yeye sikujua ni uoga au kutokujiamini au labda si unajua wasanii wadogo wanatafuta sehemu za kujitafuta. Kwa hiyo unakuta kuna saa anazidiwa mwemko mpaka anakuta labda anapitiliza kutamka maneno ambayo labda hakustahili kuyasema. Kwa wakati tunafuatilia kipindi, maana taarifa mimi ndo nilitafuta kipindi aende interview Ndago TV, nilimpa namba za mtangazaji pale kwa sababu alikuwa ni kwenye programming na alikuwa ni mimi na kama unavyojua mambo yangu ya mambo ya social networks ndio mambo ku distribute ni kazi yangu. Kwa ilikuwa kitengo changu, nilihakikisha yeye afanye media tour ambayo inaridhisha kufikisha, maana muziki ulikuwa ni mzuri, video ni nzuri. Kwa hiyo tulitegemea kwamba ikifika sehemu group litasimama lifike. Kwa hiyo baada ya interview kwenda kufika pale kufanywa interview, sisi tulitazama kama watazamaji wengine ambao tulikuwa tunajua kwamba leo kuna kipindi cha mdogo wetu anafanywa interview. Kwa wakati tunatazama tukamuona dogo anazungumza, yeye kwa sasa hayupo, hana, kuna sehemu alikuwepo, sehemu wamemtoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, sasa hivi yeye yupo kama yeye. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye yuko tayari kufanya naye labda kazi, kwa wana fursa. Sisi tukashangaa, nilikuwa na director Niki tumekaa sisi kama TG Star, sisi tukashangaa sana. Tukajiuliza vipi? Inakuwaje? Labda akajisahau. Sisi tukashika simu zetu, tukaanza kutuma message. Tukamwambia kwanza, Niki akaona, ngoja labda nimtumie mtangazaji, akatuma director Niki hashtag TG Star for lifestyle. So yule mtangazaji naye akaisoma. Alipoisoma pale, dogo kama vile akapata wasiwasi, kama vile amesanuliwa. Mwisho wa siku Niki akaona haifai. Ngoja amtumie tena na yeye. Dogo tunakutizama kwa sababu sana unaona mbona kama vile anavuka mipaka. Naye zilikuwa ni habari za kushangaza. Mwisho wa siku habari ilikaa vile, sisi tukasema labda huenda labda tunaweza kumpata dogo tukae naye. Mwisho wa siku watu tukawa tuko busy na mambo mengi. Ndio mpaka kama hivi sasa unapokuja kuniuliza maswali, kwa hiyo naweza kaijibu kama nilivyoipokea.
Je, baada ya hapo ulimtafuta mkakaa naye chini mkaongea kwa nini ilikuwa vile?
Kwa sababu mimi nilikuwa busy, nilipokuwa niko busy afu na harakati yangu kutengeneza album ya TG Star Legacy, harakati za kikazi, sikupata muda, ilipita kweli kama zaidi ya wiki 3. Baadaye sasa ameshahojiwa dogo mtoto wetu, yani wakabidi anapita, brother shikamo, marhaba, vipi, unaendeleaje? Safi. Ai, nimetoka hivi, ngoja niende nyumbani. Basi ikawa hivyo. Basi sisi mdogo wetu ametukosea, sasa tukaona yeye sasa kwa sababu ameamua kufanya, labda ameamua kusema, hakupatikana muda. Kwangu mimi kiukweli siwezi kumuongelea nafsi ya Niki kwa sababu sisi TG Star tunaishi kama familia. Bidi ni mdogo wetu. Ukitizama Milly na kama Jisu Credible, Milly anamuita baba mdogo yule. Babake mdogo, umeona? Kwa hiyo unaweza kukuta unapigiana simu sometime, unakuja nyumbani. Bila, lakini kwa upande wangu mimi sikumuuliza yeye.
Umeona? Lakini sikujua labda Director Nicky, Jabulani, Wile Gang, Shady Bai, wakina Mokori na wadau wote wakina Bob. Sijui kama waliweza kupata wakina Kelvin, sijui kama walipata nafasi ya kukaa naye, maana hii ni familia, lakini kwa alichokisema hakikuongelewa, kilikaa vile vile.
Unadhani ni sawa kwa wewe ambao ulikuwa unamsimamia kutokwenda kumuuliza, kutokuongea naye?
Yaani sijakuelewa swali lako mtangazaji.
Unadhani je, wewe kwako ni sawa kwa wewe kama ulikuwepo kwenye record label yako umegharamia vitu vyote, kwa kutokumuuliza au kumuita kuongea naye, kwa nini ulifanya kitu kile?
Yaani kwa ufupi interview ilikuwa imejielezea. Yaani wajua ulivyoniuliza swali nimekujibu kwa kifupi. Lakini interview ya jinsi alivyohojiwa ilielezea kila kitu yeye, kwamba yeye anataka nini. Kwa ilikuwa hamna muda tena kufanyaje wa kukaa chini na kujadili, kwa sababu yeye kuna vitu alivyokuwa anavyovihitaji alivisema pale. Kuna watu wananichukia, hawataki niendelee, unaona wananichokoza, mimi niseme vitu ambavyo nilikuwa stahili kuvisema, kwamba ilikuwa hivyo, ni mdogo wetu awenge la kufika kwenye TV akajikuta basi amezungumza. Bibi kwangu mimi haikumkata sana, kwa sababu katika mtu anayetumia gharama na muda mkubwa wa kusimamisha harakati za TG Star ni Nigga Raha, ni mimi. Kwa wakati yeye ameona kile anachokifanya, wewe mwenyewe shahidi ndugu mtangazaji, kuona jinsi tulivyokuwa tuna grow up, hatuna kitu kama ofisi unavyoiona. Ni watu ambao tunajitafuta. Sasa wewe umeona sasa hii hainitoshi, nataka kubwa zaidi. Mimi siwezi kukung'ang'ania eti kukwambie basi bakia uipate hii, wakati mimi siwezi kukupa hiyo kubwa unayoitaka. Mimi ninayo ndogo ambayo naweza kufanya hivi ambavyo wewe sasa nimekusimamisha na kukuonesha mpaka ukataka hiyo kubwa. Kwa hiyo bila jealous, bila kinyongo, wewe uliyosema si tumeyatekeleza tu vizuri kwamba wewe ulitaka hivi, si tumekupa. Au ndugu mtangazaji, jinsi kile mesali mtoto akililia wembe sasa tumempa wembe.
Mpe mkate.
Kwangu mimi kirasta sana, yani imekuwa hizi.
Nasikia mmefika hii mahali kuweza kuandikiana nyimbo kwamba unamtupia madongo na anakutupia madongo. Hii imekaaje ili swala la kuandikiana nyimbo?
Mimi sijai kuandika jibu. Wewe umeshasikia jibu mimi nimedisiwa na Young Milly?
Mimi nimesikia mtaani kwamba mmeandikiana nyimbo kubwa kama vile Pima Wengi pamoja na Nikki Mbishi. Hili swala limekuwa kama vile,
Hapana. Hapana, Milly ni msanii wa kuimba. Mimi ni braza yake. Juzi tu hapa ametoka hapa, amekuja sukura kama bango linavyosema, alikuja hapa ku recover phone yake. Ilikuwa ina pattern, imesahau. Amekuja tukakaa kama kazini. Afu usipokijua, sio usichokijua, Milly alikuwa ni mtoa huduma wa hapa, yani mtu ambaye anafanya kazi hapa TG Art Corner. Maana huu ni mradi, si mradi wa TG Star Worldwide. Ni mradi wa Run Awesome, ni gara. Nimetumia bango ili tuweze kupaa, si ndio? Kwa hiyo Milly alikuwa ni mmoja kati ya mtoa huduma. Si tumesema tunatoa huduma za kimtandao. Pia naye alikuwa ni mmoja kati ya mtu ambaye tunamfunza kutoa huduma za kimtandao ambazo ni shughuli nazifanya mimi. Si ndio? Kwa hiyo usichokijua, sijui kama kuna nyimbo, kama umesikia labda uniletee mimi nisikie. Mimi sijaona, haijanikata. Mara ya mwisho alitoa nyimbo inaitwa Twenzetu, nilisikiliza nyimbo ya Twenzetu, nikaishare, ni mashairi mazuri. I don't judge kama ameamua kufanya.
Je, kwenye albamu yako umempa nafasi hata nyimbo moja?
Nafasi nyimbo mbili ziko nyingi. Kuna nyimbo ambazo zipo kama mimi, sisi tunafanya kazi kiwanachama. Tunafanya sisi tunaendesha group. Ili group linaendeshwa kijamaa, ile ya Mwalimu Nyerere. Mwenye buku mbili anamchangia mwenzake buku aweze kufanikisha kitu chake, umeona? So kuna kila mtu alivyopokea jinsi Milly, kwa sababu Milly kama ninavyokuambia ni ujamaa, Milly kama Milly. Hakuna mtu ambaye hajatoa shilingi yake kuchangia muziki wake. Kila mmoja alipokea kwa mapokeo yake. Kwa nini Milly ametuacha au ameondoka au amesema hivi kwenye nini? Kwenye interview yake. Kwa hiyo sasa kama kwa sababu sisi tunafanya kazi kwa familia, kwa kama familia itaona Milly naye anabidi ahusike kufanya, sisi tutengeneza good music, atahusika. Na tuko studio tumeona Milly anaweza labda akaingiza hapa labda kitu hapa inamfaa Milly, umeona? Hapa hii beat inamuita Milly, au si? Lile ni zao letu tumelitengeneza. Yeye don't judge, atajua yeye mwenyewe na roho yake. So tuliishi naye kwa upendo mpaka assessment ya mwisho.
Amefika kwenye TV kazungumza alichokizungumza, tumekipokea na tumekifanyia kazi, na ndo kama hivyo unavyoona mpaka unaniuliza maswali kama haya. Yeah.
Bwana, shukrani sana.
Uhakika.
Bidi mtafute Milly tuongee naye.
Si ndio?
Au sio?
Yeah.
Inabidi tukutanisha siku moja baada ya kuongea interview na Milly, tutakutanisha Milly pamoja na Nigga Raha, tuangalie nini kipo katikati yao.
Karibuni sana hapa TG Art Corner. Kama hivyo tunatoa huduma za kimtandao, tuna unlock na kuflash sim, tuna repair na kurecover Android. Karibuni kudesign hata logo yenu ya kipindi pale Get to Know like this now. Umebadilisha channel, sijafuatilia muda.
Get to know bado.
Get to Know, si ndio?
Yeah.
Tunaweza tukawapa ofa ya kudesign ya logo yenu moja. Tunaweza tukawaprintia t-shirt na nyinyi mkatuungisha, basi tukatoa hata kama mko pale staff zaidi ya 8 10, sisi tunaweza kutoa 2 tu za sample za kwenu, au sio? Na pia tuzingatie NB yetu, tunaishi kwa kuamini, ndio maana tunafanya, au sio? Karibuni sana wana, tuzidi ku get know, au sio?
Ndio.
Yeah.
Bwana, shukrani sana.
Uhakika man.
Bwana, jina langu ni King Mohamed. Subscribe, like na comment, tu comment chini pale, follow kwenye Instagram yangu napatikana kama King Mohamed underscore. Paka next time, I'm out.